Ulikuwa unakaa ukigonjeka, siku hizi unaendanga hospitali, anaambia siendangi hospitali. Tenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa, hata kama ni mchawi ama mtenda dhambi ambaye ako na miaka 100 atalaaniwa. Ni kwa maana akiwa na mipango mibaya na wewe, Mungu hataruhusu aishi maisha mazuri ukiwa na shida. Nzami, Mungu hataruhusu adui wako akae maisha mazuri ukihangaika, huyu atalaaniwa.
Amen.
Maandiko inasema hivyo. Mungu hataruhusu ya kwamba kuna mtu alichukua pesa zako akaweka kwa muthumbi. You know what is a muthumbi? Ile nyumba ya mchwa kitukuu. Inakuanga kama hii alafu iko na tushimo hapo. Wanachukuanga pesa ya mtu. Nani ako na pesa? Kama ni 50 na waitishangi pesa mingi for your information. We kwa nenge hebu nipatie 50 ya quarter. Quarter ni pesa ngapi by the way? Sukari ile ndogo, ile sukari 40 bob, kwa hivyo iko sawa. Haya, nasikia we. Sasa nipate kisi alikuwa nyumbani. Ile ulikuwa umeendea huko lakini Mungu akakusaidia. Na alafu kama mama kako hapa, we mwana, ende uona umisia kitambi ndio una malio. Umeng'ara hivyo anje mtu tulikuwa tunasikia analala kwa kichaka. Hii kiatu kubwa hii umetoa wapi nzuri? Kumbe Mungu ameanza kukutengeneza. Sasa wanakuita nyumbani tena, unawasalimia, alafu wanakuambia nipatie. Haya sasa mjifanye ni mimi unanipea ni yule sasa. Haleluya, si unamuelewa. Si unajua huyo ulipatia, nikuonyeshe vile ilifanywa ndio kakuja na hiyo roho ulikuja nayo. Haya, kwanza hiyo kasukari, muone ndo mwana wa ikako, onetho ikaute ka gota. Unapeana ka 50. Hawatishangi mingi juu wanajua mingi unaweza kosa 500 ama 1000, lakini hauwezi kosa 50 ama mi. Unapeana. Mthumbi ndio huyo anaenda kwa mtu. Wewe unafikiria imeenda kununua sukari, si hivyo. Mwanangu si hivyo, mpenzi si hivyo. Mpenzi inaenda kwa nyumba ya kitukuu ya Muthumbishi. Wanajuanga mahali iko na wanaamuka asubuhi sana wanaenda Muthumbi ndio hiyo wanatafuta. Wanaweka pale. Hivyo nimeweka hiyo pesa, pesa yake akishika inaingia kwa magonjwa, inaingia kwa mandeni, anakosa kulipwa kwa kampuni, akombewa, akipeana 2000 anakosa kurudishiwa. Maneno Muthumbishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna mtu alijua ya kwamba unataka kuwa maisha mazuri, lakini akambadilisha kwa njia ile, akasema nipatie hiyo 50 na mimi ninunue sukari. Sio sukari inaenda kuwekwa mahali. Ndiposa unaonanga watu wengine wakipata pesa, pesa ni kama iko na wanyama, ni kama ni swala inaenda. Nikaona watu wakisema siku hizi tangu pesa iwekwe wanyama, haki ya nani pesa inakimbia kukimbia. Pesa inaenda mbio, haipatikani. Sio hivyo, huenda yako iliwekwa kwa mudhumbi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kama kuna mtu aliweka pesa yako kwa mudhumbi, wacha Bwana aitoe pale, wacha Mungu aitoe huko waliweka, kwa jina la Yesu, na irejee kwa mikono yetu. Sema amen. Maandiko inasema na walaaniwe, kwa maana Biblia inasema hao watendao mabaya juu yako watalaaniwa. Hao waliofanyia mtoto wako shule awe mjinga, wacha walaaniwe. Hao walifanya ndoa yako ishe, Bwana akawalaani. Hao waliofanya mtoto wako asimalize university, Bwana akawalaani. Hao walifanya siku moja ukafutwa kazi, ninaomba Bwana akawalaani. Sema amen. Sio mimi huwa nahubiri vile neno inasema. Nakwambianga kuna watu ambao ni wa kusamehewa na wengine sio wa kusamehewa. Wengine ni wa kulaaniwa. Wengine ni wa kupigiwa ngundulia. Wengine ni wa kupigiwa nini? Ngundulia. Maana ni vichwa ngumu, hawatawahi sikia. Hata ukiwaombea waokoke hawatawahi okoka. Wataendelea kukuroga. Yesu asifiwe. Maandiko inasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Sikia, ninaomba ujenge nyumba na uishi kwa ile nyumba. Ninaomba upande na uvune kwa jina la Yesu. Nikasema huyu mama niliona mahindi ni mingi nyumbani, alipanda lakini hata kula itakuliwa na wengine. Ninaomba ukapoamuka uende kwa kazi, ukifanya kazi pesa yako uenjoy. Ninaomba kwa jina la Yesu, kama umekuwa na shamba nyumbani, ukienda ukipanda, Bwana ananyesha mvua na unavuna kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema kwa maana hata mashamba yenu na mizabibu mtaila.
Amen.
Sasa Huyu alipanda, uliona mahindi hata vile ilikanyangwa mahali ilikuwa mahindi ndio mboa ndio nini inaitwa kaburi ndipo imeshikwa. By the way wakakanyanga mahindi bila kujali. Sasa hiyo ndio imebeba tutoto. Ikashindwa sasa shwale. Ilikuwa choke akipanda hapo, mwishowe kaburi hapo hiyo sehemu ikanyangwe, mahindi yaharibiwe na hata asikule. Hautachoka bure kwa jina la Yesu. Ninaomba usichoke bure kwa hiyo kazi yako, kwa hiyo kampuni yako Mr. Nicholas. Aki Mungu asiruhusu ukachoka bure vile ulinifesi ili hiyo kampuni ianze. Ninaomba vile ishaanza, Bwana iendeleshe na Bwana isimamishe. Sema yeah. Bwana aiendeleze. Hata kama kwenu hakujawahi patikana mtu akasimamisha kampuni, wacha Bwana akusaidie uisimamishe. Hata kama kwenu hakuna watu wanafanyanga biashara, wacha Mungu akufanye international business. Woman, sema amen. Kama kwetu hakujawahi toka pasa, ndio maana wanadharau tu. Wanatambua na nevinda kwa kitu twikio. Amen. I will not pray such kind of prayers. Oh, God. Usinielewe vibaya, kuna vitu natakanga muelewe. Kwa maana mimi siingiani na wao, ndio maana hawawezi nipatia kitu. Lakini mwishowe wa mambo wanajua niko na Mungu. Niombeni, niko na pressure, niko na sukari. Uliombea mama fulani alipona, tunaona anakuanga sawa, niombee. Kwa jina la Yesu, hata kama hawatakutambua, ninaomba upande mwingine wa njia za Mungu wao wanakutambua. Wakikuwa wagonjwa wanakuja wanakuambia, Patrick Mwae pamboye, ako wapi Yesa, niombee. Ni kwa maana najua ni mtumishi na ninajua akinena Bwana atatenda. Sifanye mtu kama yule in Jesus name. Nikajua tu mwishowe wataniambia niombee. Nikawaambia ni kwani kosi okete narudi. Mimi si wa huku kwenu, mlinikataa. Acha nirudi Nairobi ndiko niliitwa na Mungu. Ndio watu wale ambao wanaelewa mimi ni nani. Watu wengine hapa tumedharauliwa sana na ndugu zetu na dada zetu, hata na wazazi wetu. Kwa sababu ya nini? Kusema tu Bwana Yesu. Period. Just kusema Bwana Yesu. Ikakuwa sasa ni shinda. Ati ukimsalimia tu, ndio maana andi yangu ambaye niliwaonyesha ananipenda sana. Nikimsalimia anasikianga Bwana Yesu, kwa maana alijua lazima aingie kwa hiyo laini. Yesu asifiwe. Acha tumalize hii neno ndio sasa tuingie kwa maombi. Hawatajitambisha kwa kazi bure. Ninaomba usijitambishe kwa kazi yako bure. Ninaomba usianze hiyo biashara bure. Ninaomba usiingie kwa hiyo ndoa bure. Ninaomba usiende kwa hiyo kampuni bure. Ninaomba usinunue hiyo shamba bure. Ninaomba usijenge hiyo nyumba bure. Sema sitachoka bure.
Sitachoka bure.
Haki Mungu siruhusu hii madhabahu ni iwe nilifanya kazi bure. Maandiko inasema kwa maana hautajitambisha bure. Ambia Mungu leo usijitambishe bure. Kile ambacho utafanya, wacha kilete faida kwa maisha yako, wacha kilete utofauti kwa maisha yako, wacha kiwe cha msaada kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema hawatajitambisha kwa kazi zao bure, wala hawataanza kwa taabu, wala hawataanza kwa taabu, kwa sababu wao ni wazawa hao waliobarikiwa na Bwana. Hata kama utaanza kwa taabu, kwa maana wewe ni mtu ambaye amebarikiwa na Bwana, hautakaa kwa hiyo taabu. Bwana atakamilisha kile ulichoanza na taabu. Ninaomba Bwana akamilishe hiyo biashara uling'ang'ana ukachukua loni, hiyo kampuni ulienda ukaambiwa nunua chai ukakopa 5000. Ninaomba usiwe ulijitaabisha bure. Bwana akufanikishe mahali pale, Bwana akufanikishe mahali pale. Ninaomba usiwe ulizaliwa pale kwa ile ngoma bure. Ninaomba kuwe na sababu njema na Mungu ambaye aliyekuita. Sema amen.
Amen.
Hautajitabisha bure.
Amen.
Kama vile mwanamke hawezi akabeba mimba Abebe miezi 9 bure, na wewe usibebe mimba ya maisha yako bure. Mama akipokea mimba huwa anajua miezi 9 ikiisha, mimi nitadeliver malaika, aidha msichana ama kijana. Ninaomba kile umebeba, ninaomba kile umebeba, ninaomba kile umebeba, ninaomba maono ulio nayo Bwana akakujalie ukapate kuyapokea.
Amen.
Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Ai, kabla hawajaomba Bwana atakuwa ashasikia.
Amen.
Ati imesema nini? Kabla sijaomba nitakuwa katika maandiko imesema na itakuwa kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Ninaomba kwa ibada ya leo, hata kabla hawajaomba hicho kimekuleta, hicho hujakitanja, ninaomba Bwana akajibu. Hata kama utasahau, ninaomba Bwana akajibu.
Amen.
Somebody say amen. Maandiko inasema itajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Amen.
Hata kabla hujanena, ama wakati uko katika wakati wa kunena, kuomba. Kunena ni kuomba, in other words, wakati uko katika limashanda likatalaboza likalaba, wakati ule wa kunena, wa kuambia Mungu, ninaomba mbingu isikie, ninaomba mbingu isikie, ninaomba mbingu isikie, ninahitaji biashara, mbingu isikie, ninahitaji mzee, mbingu isikie, ninahitaji mke, mbingu isikie, ninahitaji mtoto, mbingu isikie, ninahitaji mama yangu apone, ninahitaji mbingu isikie. Sema amen.
Amen.
Kabla hata haujanena, Mungu anasema atasikia. Maandiko inasema mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja na simba atakula majani kama ng'ombe. Hata ukiingia kwa hao ambao wanapenda kushambulia mbuzi zako ama kile chako, Bwana atawafanya wakule nyasi. Bwana atawafanya wakule nyasi. Ni kwa maana kile chako hautanunua mbuzi akufe, hautanunua ng'ombe alishwe akuliwe na simba. Mungu atafanya wale ambao watajipanga wakule, watakula kingine sio hicho. Au ambao watajipanga waroge biashara yako waifunge, Mungu atawasubaisha, wataenda kuroga kwingine, sio hapa, kwa jina la Yesu. Sema amen. Maandiko inasema na mavumbi yatakuwa chakula cha hawata dhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema. Ninaomba katika mlima wa Bwana Mungu asiruhusu tukaharibiwa. Biblia inamaliza na kuniambia kwamba ni kwa maana wateule wa Mungu mbingu haitaruhusu waharibiwe katika mlima wake. Ndiposa nakuambia ukiingia katika huu mlima, ukiingia katika hii madhabahu, Bwana hataruhusu adui akuharibu. Bwana hataruhusu mnyonge akushambulie. Bwana hataruhusu adui akufikie. Bwana hataruhusu adui akuchimbia kaburi. Ni kwa maana wewe unaitanishwa na Jehova. Sema amen. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Mungu akikupatia mali isikutoe katika uwepo wa Mungu. Mungu akikupatia shamba isifanye urudi nyuma. Endelea kutumikia Mungu, ni kwa maana anaanja na moyo wako, sio hiyo mali amekupatia. Sema amen. Inahitaji usimame katika uwepo wa Mungu, tuingie katika maombi katika jina la Yesu. Uguso wako Bwana unatosha, niguse tena Baba, niguse tena Bwana wa majeshi, uguso wako Bwana unatosha, niguse tena, niguse tena majeshi,
Bwana wa majeshi, utukufu wako Bwana unatosha.
uguso wako niguse tena Bwana wa majeshi, uguso wako Bwana unatosha, niguse tena
Nikutetea Bwana wa majeshi,
Nigushe jeshi, Bwana wa majeshi, ugusho wako Bwana unatosha, nigushe tena.
Niguse tena, Bwana wa majeshi, uguso wako Bwana
Worship the Lord. Ugusho wako